I want you guys to tell me, of course for the wrap up, mlivyo share. Wewe unafikiria kwa nini hawa watu, I mean wa nje of course, DSTV ni ya muda mrefu as you've said before. Lakini why do you think hawa watu wa nje wanafanikiwa? That's one. And second, you guys have been in this industry. Why do you think kwenye, kwa sababu tukiangalia nchi zingine hizi fashion, I mean industry ya fashion inakuwa na a lot of events za in and out, ambayo mimi personally I believe this inakuwa kama inawapa watu experience hata ya kuvaa and everything, wakawa wanachangamka. Lakini designers, stylists nyie mpo, lakini why do we don't have events za hapa na pale?
Okay. Labda Martin anajibu kwanza, mimi nitamalizia.
Yeah.
Why wenzetu wana event tumesema sana wanafanya vizuri.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho kipo kwa wenzetu, kwa mfano kama South Africa, sisi tuna kitu kinaitwa Swahili Fashion Week.
Yeah.
Last year serikali ya South Africa ilileta wabunifu wanne kuja kushiriki katika maonyesho ya fashion Tanzania, walilipia hotel, flight na kila kitu.
Yeah.
Lakini sio kwamba walikuja tu kuonyesha mavazi, walikuja kuangalia kwanza opportunities za biashara, how they can benefit, serikali inaweza kupata. Yaani kwamba ni wale ni kama sina sisi ndio tuseme kama usalama wa taifa. Yaani kwamba kuna watu kama ni mabalozi, kaitangazeni South Africa, katafuteni vilivyo vizuri, kama ni fabric, kama ni nini, tafuteni outsource mzilete huku tuweza kuzifanyia kazi. Lakini kwa sisi ukitaka kuondoka kwanza unaweza kwamba kwani hujisajili basi hata kujisajili. Ukitaka kusafiri hata ukisema basi hata nichangieni hata kidogo, utasikia baraza halina pesa. Lakini kila siku tunaenda kulipa ada, tunaenda kulipa. Kwa hiyo inakuwa bado labda serikali haijagundua umuhimu wa hawa watu.
Yes.
Nakumbuka kwa mara ya kwanza nilivyoenda, mara ya pili nilivyoenda Europe, balozi alikuwa kaimu balozi wa Tanzania Ubelgiji, ananiambia wewe una kazi kubwa kuliko hata sisi. Yaani umetoka Tanzania kuitangaza Tanzania huko. Sisi tuko hapa tuitwi. Kwa hiyo ni balozi wetu. Kwa kuna watu ambao they appreciate kile unachokifanya na wanakupa nguvu ya kuweza kuendelea ukipata mwaliko kwenda, kwa sababu unaona kabisa, lakini serikali iko bado nyuma. Kwa mara ya kwanza nimsikia Waziri Mwakyembe akisema kwamba kwa nini hatusogei kwa serikali? Yaani kwa nini tumeifanya Dar es Salaam, ndio tukaifanya Dodoma, tupeleke bungeni? Nadhani pia labda watu ambao wako katikati hawabebei uzito hilo jambo, kwa hata waziri kwa kuna vitu ambavyo anajiuliza, hivi vitu vinawezaje kufanyika mpaka mnaenda kwenye finali? Kwa hiyo nadhani labda miaka ijayo tutaona nguvu ya serikali katika kazi zinazozifanya. Hilo ni moja. Pili, wenzetu wana ushirikiano. Yaani ukiongelea madesigner wa Nigeria, chini kwa chini wana bifu zao, lakini wanaikaga we are Nigerians. Wana yule kwamba it's us, we should do it.
Yes, yes.
Tanzania hatuna huo ushirikiano, upo wa kinafiki, yani tunashirikianaga kinafiki tu kila siku naambiaga tu kwamba they smile at you, lakini mwisho wa siku wewe angalia, kuna fashion show vinafanyikaga, kuna fashion week, angalia hata tu sponsors ambao wanatokana katika hivyo vitu, unaona kabisa kwamba kuna gap kubwa ya vitu vingi.
Kubwa, yeah, yeah.
Kuna wabunifu anafanya show hapati hata sponsor hata mmoja. Huyu atawezaje kufanya fashion show kesho?
Yeah, yeah.
Kuna watu wanafanya show kubwa ambazo zinahitaji zinaingiza hata wabunifu zaidi ya 50 kutoka bara zima la Afrika. Sponsor ni wa kushika na manati. Na kuna mtu anafanya show yake anapata sponsor 50, 30. Kwa sijui kwamba ni kwamba sponsor wenyewe wanakuwa wameamua kwamba sisi tunataka kumsupport tu fulani, au kuna matatizo kati ya mbunifu mmoja na mbunifu mwingine kwa na block.
Ngine
Kwa hiyo siwezi nikajua. Alafu pia ukiongea South Africa naweza nikasema it's a fashion flag ya Africa. Yaani tayari wana viwanda vya kutengeneza vitambaa vyao, wana mastylist wako pale. Hata leo hii Rio, nakumbuka last time alisafiri kwenda, the way anavyopokelewa, this is an international stylist from Tanzania. Yaani ile heshima anayopewa inamfanya mtu aone kabisa kwamba wow, anachokifanya.
pewa, yeah.
Lakini Tanzania anaweza kaenda sehemu aka comment tu kwa mtu in a good way kwamba that necklace is not good, toa vaa nyingine.
Yeah.
Huyo mtu akatengeneza beef. Anajiona nani yule, lakini ni mtu anakupa msaada wewe mwenyewe. Kwa hiyo nadhani bado formality ya maisha yetu iko slow.
Yeah.
Yaani na time utakuja kushtuka, maybe hao watu watakuwa na hizo nafasi watakuwa hawapo tena duniani. Kwa hiyo itakuwa still we need labda to appreciate vipaji vilivyopo, kwa sababu ushauri wa mtu huulipii.
Yeah.
Mtu akikushauri then take it, ile itakusaidia. Na pia sponsors wajifunze kwamba it's not about one designer or two designer, it's about the whole industry. Like lazima industry ikue, kwa sababu kwanza inapunguza vijana mtaani ambao hawana kazi za kueleweka.
Yeah.
Unajua saa hizo watu washaanza kujiona wanaitwa mabenteni, yani they believe kwamba kuwa mzuri itaendesha maisha, lakini akishakuwa na kazi yake anajua mimi ni model, I have to go to gym, take care of my skin, eat healthy, pumzika.
Yeah. Ben 10, Ben 10.
Tutapunguza haya makundi ambayo yanakuwa tu ya vijana wa kike na wa kiume ambao hawana shughuli maalum. Kwa hiyo when sponsors they put money on this industry, it help other people. Kwa hata serikali yenyewe inapata msaada mkubwa sana.
Rio, what do you have to say?
I think kuzungumzia swala la sponsors pia wa makampuni mbalimbali au sponsors au organization mbalimbali waangalie pia ile brand wanayodhamini, sio tu kukurupuka kisa mtu ana trend basi ndio unamdhamini. No, angalia, je, huyu mbunifu au huyu msanii anaweza, yani ana kile kipaji cha kusustain career yake. Je, anaweza kuuza, anaweza mauzo, anajua because sanaa sio tu kuentertain, sanaa pia ni biashara. Kwa je, huyu msanii au huyu fashion designer anaweza kusustain biashara yake, na nikimfadhili, je, atafikia yale malengo ambayo sisi tunaazimia kama sponsor wake au brand yake? Nadhani tatizo lingine ni kwamba wadhamini wanapenda sana kututumia sisi wasanii au creatives kwenye kupromote brand zao kwa ule muda tu mfupi. Mimi ningeomba waazimie kwamba ukiwa una partner na artist au creative, think long term goals, kwamba je, nikimsign Martin Kadinda awe ana promote bidhaa yangu au niungane naye kunufaisha both brand zetu. Iwe ni kitu cha progress, sio kitu cha mwaka tu unamtumia Martin because Martin ana jina alafu baadaye unamwacha, ameshakutangazia biashara yako au labda ni kinywaji au ni nini nini. No, inabidi pia makampuni yaendeleze au yatuendeleze sisi kama wasanii hapa nchini. Hiyo itatusaidia kukua because watu wamekaa kupepeta midomo kwamba oh, sanaa haiendelei, labda filamu haiendelei, labda music haiendelei, lakini je, wao wenye hili platform, wenye opportunity wanatusaidiaje sisi huku kama creatives, unaona? Kwa hiyo pia private sector na government sectors waangalie jinsi ya kusaidia, jinsi wanavyoweza kujikita kusaidia wasanii ili kufikia malengo yao, wasikae tu ku criticize kwamba sanaa iendelee. Na pia wasanii inabidi sisi tutambue kama hii kazi pia ni kipaji, lakini pia ni biashara. Unajua, I see a lot of stylists wanakuja kwenye industry lakini wanabweteka kwamba wanadhani tu fashion ni kuvisha, glamour, fashion, kupendeza.
Just because ana maduka anaweza akachukua vitu akapeleka kwa mtu eti, yani mastylist wengi ni mtu ambaye aishaye kuvaa akaambia umependeza, nao they believe yeye ni stylist.
No, it's not. Yeah.
Kwa hiyo na pia nadhani we need to have board. Nadhani serikali kwanza kuweka utaratibu mzuri, kuwe na board ya kuweza kucontrol hawa mamluki wa fashion. Kuna yani kila siku ukiamka kuna fashion designer mpya, kila siku ukiamka, alafu wanachafua the whole industry. Yani kwamba anaweza akafanya kazi moja mbili ya tatu akapotea. Mtu anaweza kwamba wabunifu wote wa Tanzania tu ni longolongo. Kwa hiyo tukishakuwa na board ya kuweza kucontrol watu kwamba huwezi ukajiita designer mpaka upitishwe na hiyo board, lazima utakuwa na kiwango fulani cha watu wenye uwezo wa kufanya kazi na kuweza kudeliver, kwa sababu huwezi ukajiita labda I'm a leading fashion designer au the most outstanding designer in Africa, then huwezi hata ukasupply piece 5,000 kwa shule.
Matapeli. That's true.
Unajua, kwa lazima kuwa na uwezo kwamba una uwezo wa kuweza kutengeneza quantity ya kutosha na quality iliyo nzuri, ndio then utakuwa recognized kwa kile unachokifanya. Na tusiji recognize sisi, lazima kuwe na bodi ya kuweza kufanya kwamba kweli kwa Rio hapa alipofika, huyu ndio atakuwa fashion editor of all fashion magazine and fashion news in Tanzania. Kwa huyo leo aliyofika ndio atakuwa the menswear designer wa Tanzania. Tukiongelea menswear designer tutamtaja fulani kwa level hii aliyofika. Huyu ndio tutamuita fashion guru. Yaani sasa hizi mtu anaweza akaamka tu akaamua, mimi am most outstanding designer. Yani haiwezekani.
So as concluding au kuwind up, kumalizia, mi nataka tutumie like a case study, everybody to speak about premiere ya Wema Sepetu. I'm so sure even watu wanaoangalia show, because my focus today wasn't premiere precisely, but najua everybody who is watching the show right now alikuwa anategemea hicho kitu ambacho ndo tungekuwa tunakiongelea siku ya leo. Kutokana na experience and everything, I want you guys to speak and talk about it, like Martin, on your side, kuanzia mwanzo ulituelezea pale how things went, lakini nataka uangalie katika uiongelee kama not like an inside person, you are an inside person, katika mtu wa nje, what did you see on the strength of it, the weakness of it, not only to the even the people who came to the premiere, what should be done, kwa sababu tunajua right now tunaelekea katika some of the events, kuna kama awards zinakuja hizo za Swahili Fashion Week na everything. So I want we use it as a case study. Tunaanza na Rio, tutaenda kwa Martin kwa sababu yes.
Sikuwepo kwenye Heaven Sent Movie premiere, lakini nilikuwa naona kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nimeona watu ambao walipendeza, watu ambao walichapia kama kawaida, Waswahili hawakosei. So lakini nilichopenda ni kwamba, cha kwanza kilichonivutia ni kwamba at least for the first time watu walimpa attention she deserves. Wema alipata the attention that she deserves.
Yeah.
And I heard the movie was really nice. I'm yet to see it.
It was so sad.
Yeah, but I'll check it out.
Yeah.
I'll try my best to check it out.
Yeah.
But I love the fact that people came together to support her for launching this thing. And sisemi hivyo because she's Wema, no. Hata ingekuwa mtu mwingine, it gives, inakupa hope kwamba okay, at least kuna watu wachache au wawili watatu ambao wanathamini ile kazi ambayo mtu amewekeza. Unajua, we waste time, money and everything to produce these things.
Yes.
Well, that mimi nili appreciate.
Yeah.
The second thing I loved is Wema's after party dress. I didn't like the red carpet dress, being honest.
Oh. Yeah. Honest. Okay.
Honestly speaking, I felt like ile designer hakutendea mikono.
Yeah.
Najua he was trying to play with design, lakini hakutendea mikono yake vizuri.
Yeah.
Like it looked like fabric was just moving too much.
Yeah.
Nah, but maybe angeiacha with just the shape, it would be nice. But the hands were not necessary. Wema already has a figure eight shape, so yeah. But I like the red dress. I wish she wore the red dress on the red carpet.
Dress on the red carpet. Okay.
Yeah, because it was stunning.
So.
Like sijui kama ilikuwa fupi au ndefu, but I liked it. Like it made her pop.
For me, I give it a kudos cha kwanza kwa sababu ilikuwa kazi ya team, and the whole idea of red carpet I suggested to her and she said yes to everything.
Yeah.
Hakuwa na doubt. And I love the fact kwamba I told her I remove Wema Sepetu na remove sijui producer nani na nani kwenye red carpet. I'm just gonna, it's about the movie.
Yeah.
Ko we had a banner ambao watu wote wameshazoea Tanzania wengi, banner ambayo ilikuwa na maneno ya Heaven Sent, and then we had a green carpet banner ambayo ilikuwa na Heaven Sent. Ko we kept it kwamba it's about the movie, not about Wema, not about the producer au sponsor au nani nani.
Movie.
Ko I kept it clean so that everybody has to understand it's about the movie ambayo iko ndani. Ndio maana hatukuweka cover ya movie, hatukuweka picha ya mtu yote, so it was super clean.
Yeah.
And as Rio said, wanasema hatuwezi kusema vya ndani, lakini so far comment ya Rio iko the same na mimi about the dress.
Yeah.
Na Wema has this fetish kwamba akishamkubali mtu she's ready for everything.
Yeah.
Kwa anapenda risk, anapenda kwa hata ikiongelewa kwamba anajifunza kwamba je, nisingefanya msingeongea. Kwa she's this kind of a person kwamba, and I like that thing about her kwamba yuko ready to take a risk ya kutukana just because nimeamua kumsupport this designer, I'm ready for it.
Yeah.
Watu wengine ndo wanaanza kuingia, oh, sitaki tena, naenda kwa mtu mwingine, lakini for Wema mpaka umdisappoint ndo ata move to another person. Akishaamua kwamba my makeup artist ni fulani, she'll go to you.
There always be
Yeah.
Si my designer ni fulani, ni fulani, she'll go to you.
somebody, yeah.
Hata kama utaona hitilafu za hapa na pale, but still ni mtu wa kumng'ang'ania mtu wake.
Yeah.
And then I think pia we try to do something different. You guys had an exclusive with her for the whole day to see how alivyojiandaa.
Yeah, definitely. Of course, don't miss next week. We'll show you the whole day ya Wema ilivyokuwa.
Yes.
Yes, definitely.
So we try to give media time yao ya kuweza kujua. And then kitu kimoja ambacho kilinikwaza, you people, media people, mlikuwa out of control.
Yeah.
Yani maybe because it's Wema, lakini kwa tushaweka zile divider kwamba media wanatakiwa muishie hapa, lakini walikuwa wote wanaingia kwenye red carpet. Kwa watu ukiangalia picha unaona kama red carpet ilikuwa ni ndogo, lakini kwa sababu everybody was getting to a red carpet. Hakukuwa na ile distance ya kwamba mtu ataingia, atatembea, atapigwa picha. Yani ilikuwa mtu akiingia anarukiwa kama mdudu. Kwa hiyo ukiangalia picha nyingi zilikuwa a lot of cameras na kila kitu. Kwa hiyo I think next time media people inatakiwa waelewe zile tunapoweka nafasi kwamba ishieni hapa, is easy kila mtu aweze kushoot vizuri na kuuliza.
Did you guys communicate that to the media?
Yeah, yes, we did.
Okay.
Too bad you was not there, ulikuwa uko salon na Wema. But wale wote wale, nadhani kuna kipindi ulikuwa unaona sana kwa bidi mimi niingie kuwarudisha nyuma kwa sababu nisha hapa maelezo kwamba hizi divider mnatakiwa kuishia hapo.
Yes. Yes, yes.
Yeah.
Anyways, nafikiri We are going there, we are from learning. Tushazoea, of course.
It's a learning experience.
Yeah. It's a learning ground as well. Tushazoea kwamba mtu tukimhoji lazima tumsogelee hapa. Wewe utaniwekaje mita moja away, of course. So I think we are getting there. Nafikiria that's gonna be the end of our show today. Thank you for watching the show. Kama una maoni yoyote, usisite kututumia maoni yako kupitia namba unazoziona kwenye screen yako. And the good news for you guys, for all the designer, namaanisha wabunifu wote out there wa nguo za kiume, Storm, we are coming with Storm Men's Fashion Gala, ambao hii itakuwa ni platform, the biggest platform kwa nguo za kiume zote kwa corporate people ambao tunaanza kuiandaa. Mchakato unaenda kidogo kidogo. Pia unaweza ukitaka kushiriki kwenye this, tutafute kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako ili kupata more info. I go by the name of Liliane Masuka. Major thanks goes to Rio Paul for his time, Martin Kadinda plus his office. Let's meet next time, same time, same place. We're signing out.